Naam, karibu tena mtazamaji sehemu hii ya pili ya Citizen Extra, ambapo studioni nazungumza na Emmanuel Nzai ambaye ni mgombea mwenza wa chama cha Third Way Alliance. Naam, Emmanuel, karibu katika studio zetu, na pia tukianza utueleze ili watazamaji wakujue zaidi, kabla ya kuingia siasa ulikuwa unafanya shughuli gani?
Asante ndugu Swaleh. Mi kabla ya siasa nilikuwa nafanya kazi pale Vision 2030. Mi nilikuwa executive officer pale. Lakini kabla ya hapo yenyewe mimi kwetu ni kule Kilifi, Mwarakaya Chonyi, ndio huko nimezaliwa. Nimeenda primary school huko, nimeenda Mombasa Baptist High School, nikaenda Mombasa Polytechnic. Nikatoka hapo nikapata scholarship ya kanisa, nikaenda kusoma Amerika, na nikaanza kufanya kazi kule kwa karibu miaka 18. Na kazi yangu sana ilikuwa upande wa teknolojia na upande wa community development, economic community development. Ndio hapo nikatoka huko nikaja kufanya kazi na Vision 2030. Na saa hii nimeandamana na Daktari Ekuru Aukot ambaye tunamjua kama daktari wa katiba, ya kwamba ile mipangilio ya mazungumzo ya Wakenya ya katiba na ile mipangilio tumekuwa nayo ya Vision 2030, tushirikiane hapo, tuwaeleze Wakenya ya kwamba yawezekana kwamba tunaweza kuwa na uongozi wa sawa na uongozi wa ukweli, na ndio sababu sisi tumejitokeza wakati huu tusimame hapo ya kwamba wananchi wawe na chaguo.
Naam, labda nikuulize ni kitu gani kilikufanya uingie siasa?
Hilo ni swali mzuri sana kwa sababu nafikiria sana ilikuwa hii kufanya kazi na Vision 2030 na ile mipangilio tulikuwa nayo katika hii ruwaza ya kwamba Kenya na wananchi wote wa Kenya, sisi tuna mali, sisi tuna utajiri mwingi, sisi ni watu sio wavivu, tunafanya kazi mahali popote ya kupata mapato. Lakini tukiangalia katika ile upande wote wa ruwaza na upande ule wa katiba vile tulivyoitengeneza hivi sasa, hii miaka 5 ambayo tumeanza kuitekeleza, tumeona kuna shida, na shida iliyoko kwa sasa ni kama hapa tuliposimama, Wakenya wengi hivi sasa hawana imani na uongozi wa Kenya. Hiyo ni polls ambazo zimetoka, na sisi ni wamoja wao katika hapo, karibu 70%. Na katika hapo shida ambayo iko ni shida moja ya uongozi. Katika hii shida ya uongozi, hiyo shida hiyo ndio imeleta kwamba hakuna usawa, hakuna haki ya kijamii, haki ya uchumi. Katika hapo hapo tumeona kwamba kuna shida ya wizi wa mali ya umma. Kila kukicha unasikia kuna mtu mmoja wa serikali ameiba. Na sio pesa kidogo, ni pesa nyingi sana. Kutoka hapo tumeona mirengo mingi sana ambayo inafanywa ya kutafuta kura, ni mirengo ile ya kugawanya Kenya kwa ukabila ukabila. Sasa hayo yametukera sana mimi na Daktari Ekuru Aukot na wale wote ambao tumekuwa nao katika Third Way Alliance. Tukasema nafikiria hii shida hii inaletwa na kwamba kuna hawa wanaitwa farasi wawili. Na ni muhimu kwamba Wakenya wawe na chaguo lingine, ili wawe wanaweza katika wakati huu wawe wanaweza kuchagua na wajue kwamba sio hizi shida ambazo tuko nazo za uongozi peke yake ambao hawa wawili wameweka, wanaweza kuchagua wengine na wengine ambao wanafaa. Sisi tunafikiria tumefikia mahali hapo. Daktari Ekuru Aukot ametoka kule Turkana, anajulikana kama alivyotunga, alivyosaidiana na wengine kuandika hii katiba. Kwa hivyo yeye ana ushupavu wa kutosha, na tunaamini kwamba akiingia pale ofisini yeye atafanya kazi mzuri zaidi kumshinda Uhuru Kenyatta.
Nikigeuza swali hilo kwa upande wa pili, kwa nini Wakenya wawachague nyinyi watu wa Third Way Alliance?
Wakenya watuchague sisi watu wa Third Way Alliance kwa sababu moja tu, ya kwamba viongozi hawa walioko hivi sasa, hawa wanaitwa farasi wawili, katika hizi shida ambazo tuko nazo hivi sasa, shida za usawa wa Kenya ambayo inaitwa inequality, shida za ufisadi ama wizi wa mali ya umma, na shida za utangamano ambao tunataka Wakenya tuwe pamoja, hii mambo ya kabila ituondokee, hawawezi kutatua hizi shida. Na hiyo imekuwa wazi, manake wote wamekuwa viongozi. Mmoja amekuwa upande huu wa kwamba Ana wabunge ambao wako kwa bunge. Mwingine yeye amekuwa kiongozi wa hii serikali katika hii miaka 5. Hayo yote ni mambo ambayo hakuyafanya. Haya ambayo tumeyasikia wananchi sahihi wanazungumza. Kwa mara ya kwanza tunaenda kupiga kura na kuna njaa, hakuna chakula. Hiyo ni aibu, na kuna kiongozi ambayo yuko hapo. Na kiongozi huyu akiulizwa sana atasema sasa mimi nifanye nini? Sasa hiyo nafikiria sisi tumeona kwamba hayo maneno hayo peke yake ni kwamba wameshindwa na hawawezi. Kwa hivyo hiyo sisi ndio imetupatia moyo ya kwamba sisi tunaweza hii kazi, na Wakenya pia ni wasifungwe hapo, kama mzee wangu mmoja kule Kwale aliyosema tusitawaliwe hizi nafsi zetu, kwa sababu sahihi hawa viongozi wawili wanatutawala nafsi zetu. Tunajua ni mambo mabaya na uongozi mbaya wako nao, lakini bado sisi wanataka tuwapigie kura, na sisi bado tunaenda hapo hapo kuwapigia kura. Sasa sisi tunataka kuwaeleza Wakenya ni kwamba hii tarehe 8 ikifika, hii kura ambayo wewe utapiga kwanza ni kura ya wewe uhusiano wako na Wakenya, na wewe uhusiano wako na familia yako, na tatu na jamii yako. Ukiwa utapiga kura hiyo wakati huo, kwa hakika utakataa huu uongozi mbaya ambao uko kwa hawa viongozi wawili walioko, na itakuwa ni Daktari Ekuru Aukot na Emmanuel Nzai ndio ambao itakuwa ni chaguo la kuongoza hii Kenya katika hiyo miaka 5 ijayo.
Nzai, chama chenu cha Third Way Alliance ni mara ya kwanza kinaingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi mkuu kama sikosei. Unafikiri mnaweza mkapambana na hawa farasi wawili?
Ni vizuri umewataja farasi wawili, maanake sisi kwanza hao farasi wawili kwa sababu haya matatizo ya uongozi, sisi tunaona ni farasi wawili lakini wana rangi na rangi yao ni nyeusi. Hawa farasi wawili wamechoka, na farasi hawa wawili wanajiangalia maslahi yao, sio maslahi ya wananchi. Hivi sasa sisi tunafurahika na vile mambo ambayo yamekuwa yakitendeka. Kwa mara ya kwanza inawezekana ile bunge kwamba kuwe na wabunge zaidi wengi ambao ni independent, wale wamejisimamia wenyewe au independent ambao ni huru. Na sisi katika hiyo mrengo hiyo hiyo kwamba Wakenya hawana imani na hawa viongozi wawili, nafikiri katika hizi siku zijazo hizi za mwisho na kuanzia leo, wakimuona Daktari Ekuru Aukot pale akizungumza na akizungumza zile ahadi zetu ambazo tuko nazo kwa Wakenya, ambayo ndio manifesto yetu, nafikiria watakubaliana na sisi, na kwa hakika sisi nafikiria tutapata hizi kura na wananchi wengi sana watasimama na sisi tarehe 8.
Nzai, wewe hukuhudhuria mdahalo ule wa wagombea wenza uliofanyika wiki iliyopita. Labda kuna sababu yoyote ambayo ilikufanya usihudhurie mdahalo huo?
Kuna sababu. Mwanzo ni tulienda hapo kwa hiyo mdahalo, lakini tulienda na sisi wagombea wale sita, wale wengine wale wa independence, na sisi tulikubaliana na tukawa na mkataba. Na mkataba huo ilikuwa ni kwamba sisi tunataka haki, tunataka usawa, sio kwamba farasi wawili.
Kwa hiyo mliona kwamba hakukufanyika haki pale.
Hakukuwa na usawa kwa sababu, na ni kama leo kwamba wanataka huyu kiongozi Uhuru na Raila wawe watasimama kwa jukwaa peke yao wazungumze, na sisi wengine sita tuwe tutazungumza kivyetu. Sisi tumesema hiyo sio sawa, kwa sababu sote tulienda kwa IEBC, sote tulifanya application ya hii kazi. Na kama ni wananchi watuangalie, yawezekana ukaweka wote wanane kwa mahali pamoja, wazungumze kwa masaa 4. Manake mwananchi wa Kenya sasa hii anaenda kutafuta kupiga kura kwa siku moja, anasimama mahali kuna jua, hana maji, kwa siku moja anasimama apige ile kura tu. Heshima ambayo wewe unaweza kumpatia ni kwamba nyote wanane msimame mahali pamoja, mzungumze hata kwa masaa 4. Na hata hivi sasa ambavyo tumekaa hapa bado tutaenda leo, na Daktari Ekuru tayari ameanza kujitayarisha, tutakuwa hapo kwa sababu Wakenya sasa hii wanajua ile ya kwanza ili hatukwenda kwa sababu tulikuwa hatutaki hiyo, tunataka haki.
Hata hii ya leo Emmanuel, ni kwamba kuna wagombea wale sita ambao kwanza watatakiwa waende kwenye mdahalo, alafu hawa vigogo wawili watakwenda kwenye mdahalo wao kuanzia saa 2 usiku.
Naam.
Si ni sawa na ule tu wagombea wenza? Kwa hiyo kwa nini mwende sasa?
Kwa nini tuende? Kwa sababu Kwa sababu nafikiria tushawaelezea Wakenya na Wakenya wanaelewa hivi sasa kwamba hakuna usawa. Okay? Lakini hawa ndio kama ulivyosema ni vigogo. Kwa hivyo vigogo wanafanya yale ya vigogo. Nafikiria hao waandalizi wa hii mdahalo wamefanya kazi moja mzuri sana. Lakini hao kama IEBC wako kwenye matatani na hawa vigogo wawili wote hawataki kusimama pamoja kuzungumza na sisi. Kwa hivyo hiyo inaweka hawa waandalizi katika mahali pengine pabaya. Sasa sisi tumewasikiza waandalizi tukawaelewa, na mpaka sasa bado tunaona kitu ya muhimu ni kwamba ni tuende tuzungumze na Wakenya, tuwaeleze kila kitu ile tuko nayo, yale mambo ambayo hatuyapendi katika hii mpangilio na yale ambayo, na nafikiria Wakenya wanakubaliana na sisi. Halafu Wakenya watakuwa na chaguo.
Naam. Unawaambia nini Wakenya ambao wanakutazama kwa sasa?
Wakenya muhimu ni kwamba ni tukubali, na nitaenda kwa yale maneno ya busara niliyosikia na huyu mzee Kasimu kule Kwale. Akasema kwamba hawa farasi wawili wana uongozi mbaya, na hiyo tunakubaliana sote wa Kenya kwamba hii Kenya hapa tulipo tuko mahali pabaya sana, ya kwamba pesa zinaibiwa, ya kwamba watu wana njaa, hakuna usawa hapa Kenya. Lakini hawa wamegawanya hii Kenya kwa mafungu ya ukabila. Upande huu mwingine pesa wanaiba, waje wakati wa kampeni hizo pesa ndio wanatugawanyia ili sisi tuwafate kule kule ambao wanataka. Hiyo ndio inaitwa kutawala nafsi zetu. Sasa sisi tunawaomba kwamba Wakenya tukatae wakati huu, tukatae kabisa kwamba sahihi kuna Daktari Ekuru Aukot na Emmanuel Nzai ambao tunasimama katika hii urais wa sasa. Sote tuna ujuzi, sote tumefanya kazi na hii serikali, sote tuko tayari kuwatumikia kwa haki na kwa ukweli na kwa usawa.
Asante sana Emmanuel Nzai, mgombea mwenza wa Dr. Ekuru Aukot kutoka chama cha Third Way Alliance, kwa kuja studioni kuzungumza mawili matatu. Ni kwamba ametuhakikishia kwamba Dr. Ekuru Aukot anajitayarisha na atahudhuria mdahalo wa leo wa wagombea urais katika chuo kikuu cha Kikatoliki kule eneo la Karen. Na pia wao ndio kwamba wana suluhisho la matatizo ambayo yanawakabili wa Kenya kwa wakati huu. Mtazamaji, kufikia hapo ndio tunatamatisha Citizen Extra kwa siku hii ya leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh, na kutakia mchana mwema.